Mungu ni mwema kwetu kila siku na anazidi kutupa neema maishani mwetu. Niwakaribishe nyote katika kipindi hiki, wewe uliyeko mahali hapa pamoja na mtazamaji unayetufuatilia kupitia Magoti TV. Karibu tena katika ibada hii, juma la maombi hapa kanisani Buhongwa. Leo somo linasema sadaka ni kama silaha. Mtumishi wa Mungu Magoti Japhet atakuja kutupatia ujumbe siku ya leo. Na leo kwa mbaraka wa pekee tumebarikiwa kuwa na mkalimani ambaye atakuwa akisaidiana na mtumishi wa Mungu wakati wa somo kuu. Mtumishi wa Mungu anaitwa Ezra Nyamuha, ndiye ambaye atakuwa akitusaidia kutafsiri kutoka lugha ambayo mtumishi wa Mungu atakuwa akitumia kwenda lugha nyingine. Nami niwakaribisheni nyote kuendelea kutazama Magoti TV na kuendelea kufuatilia vipindi hivi. Mtumishi wa Mungu Japhet Magoti atasimama kwa ajili ya somo asubuhi ya leo. Karibuni katika ibada.
Somo letu la leo
Our lesson of today
lina kichwa kinachosema
is titled
sadaka kama silaha.
Sacrifice as Armor.
Sadaka kama silaha.
Sacrifice as Armor.
Watu wengi tunatoa sadaka,
Many people, we do offer.
lakini wengi tunatoa sadaka katika namna ya kimazoea sana.
We just give the offering in an ordinary way.
Ni wachache wanatoa sadaka katika picha ya imani.
Very few normally give the offering in the picture of faith.
Mungu hana shida na sadaka yako.
God has no problem with your offering.
Nataka nikuweke sawa kuanzia hapo.
Let me put you well from here.
Mungu wetu hana njaa,
God is not hungry,
hana shida.
has no problem.
Biblia inatuambia
The Bible tells us
nchi na vyote vijazavyo
the earth and what is inside it is God's.
ni mali ya Mungu. Dhahabu ni ya kwake, almasi ni ya kwake, tanzanite ni ya kwake, bahari ni ya kwake, ziwa ni la kwake, milima ni ya kwake, wanyama ni wa kwake, miti ni ya kwake, misitu ni ya kwake, hata sisi ni wa kwake.
God is his. Diamond is his. Tanzanite is his. The ocean is his. Lake is his. Mountain are his. Animals are his. Trees are his. Forests are his. Even if us, we are for him.
Hana shida.
Has no problem.
Mungu hana shida.
God has no problem.
Nataka nikutolee mawazo fulani.
Let me just take you some of the mindset in your brain.
Usifikiri ya kwamba
Don't think that
ukitoa sadaka
if you give the offering,
utapata baraka.
you will get the blessing.
Naomba nikutolee hayo mawazo
Let me just take away those feelings.
ya kwamba nikitoa sadaka
If I give the offering,
nitabarikiwa.
I will be blessed.
Mungu wetu sio mpenda rushwa.
Our God doesn't want corruption.
Kama una mawazo hayo
If you have that thought
ya kwamba nikitoa
that if I offer, I will be given,
nitapewa, unamfikiria Mungu
you think that God
kama mpokea rushwa.
as the one who takes corruption.
Hatutoi ili tubarikiwe,
We don't give in order to be blessed.
tunatoa kwa sababu tayari tumekwisha barikiwa.
We offer because already have been blessed.
Kuna vitu Mungu ameviweka ndani yetu.
There are things that God has put in us.
Kuna baraka Mungu ameziweka ndani yetu.
There are some blessings that God has put in us.
Kuna ushindi Mungu ameuweka ndani yetu.
There is a victory that God has put inside us.
Sasa leo nataka tuangalie
But today, now, we want to look on
sadaka
the sacrifice
kama mojawapo ya silaha.
as one of the armor.
Silaha ya nini?
The armor for what?
Silaha ya kushinda upinzani.
The armor to win the opposition.
Kushinda upinzani wa kuwa mtumishi wa Mungu.
To win the opposition of being the servant of God.
Sadaka ni moja ya silaha
The sacrifice is one of the armor
itakayokusaidia
which will enable you
kushinda upinzani
to overcome the opposition
wa kumtumikia Mungu.
of serving God.
Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wakifahamu.
There is one thing that so many people don't know.
Naomba leo tukifahamu.
I want us to know it today.
Kila mtu aliyezaliwa na kuletwa duniani,
Everybody who was born and to be on earth,
moja ya kazi kubwa uliopewa na Mungu hapa duniani,
one of the major duties you are given by God on earth,
moja ya lengo kubwa la kuletwa duniani
one of the purpose of brought on earth
ni kuwa mtumishi wa Mungu.
is to be a servant of God.
Ni kuwa mtumishi wa Mungu.
Is to be the servant of God.
Sasa tunapoongea habari ya kuwa mtumishi wa Mungu, wengi wanafikiria kuhubiri.
When you talk of being a servant of God, many think of preaching.
No.
No, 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 no.
Sio kuhubiri tu ndio utumishi wa Mungu.
Not only preaching is the servant to be the servant of God.
Kuna njia nyingi za kumtumikia Mungu.
There are so many other ways of serving God.
Na shetani anajua
And the Satan knows
ya kwamba yeyote anayekuja duniani
that whoever comes on earth
anakuja kumtumikia Mungu.
comes to serve God.
Ndio maana anaanza kutengeneza upinzani
That's why he started to make opposition.
toka ukiwa tumboni kwa mama yako,
Since being the womb of your mother,
toka unazaliwa mpaka unakufa, upinzani unaendelea.
since you were born, until the day you die. Opposition continues.
Kwa nini?
Why?
Moja ya kazi ya wewe ya kuwepo duniani ni kumtumikia Mungu wako, ni kumtumikia Mungu wako, ni kumtumikia Mungu wako.
One of the duty for you to be on earth is to serve the Lord, your Lord. It's to serve your God. It's to serve your God.
Yaani hujaja duniani hapa kwa bahati mbaya.
Don't come on earth just in the first place.
Ungekuwa hauna sababu ya kuwepo duniani,
You had no need to be on earth here.
mimba ya mama yako ingeharibika,
The presence of your mouth could go or sorry, couldn't be born.
usingezaliwa. Ila kwa sababu umezaliwa, umezaliwa ili umtumikie Mungu,
It's because you are born. You are born to serve the God.
ili umtumikie Mungu.
You not serve God.
Sasa naomba nikuulize swali.
Let me ask you one question.
Wewe unaposikia kumtumikia Mungu
When you hear about serving God, what do you think about?
unawaza nini? Kumtumikia Mungu.
To serve God.
Hebu sikia.
Just listen.
Ukisoma kitabu cha Yohana,
If you read the book of John,
leo nitamuomba mtafasiri wangu ndio anisomee Biblia pia.
today I would like my translator to read for me the Bible.
Yohana sura ya 6
John chapter 6,
mstari wa 28 na mstari wa 29.
verse 28 through 29.
Yohana sura ya 6
John chapter 6,
mstari wa 28 mpaka mstari wa 29.
verse 28 through 29. Here I read.
Biblia inasemaje?
The Bible says, Bwana akawaambia,
Bwana akawaambia,
tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
tufanyeje tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akawajibu akawaambia,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
hii ndiyo kazi ya Mungu,
ni muamini yeye aliyetumwa na yeye.
mumwamini yeye aliyetumwa na yeye. Kazi ya Mungu ni ipi? Kumwamini Mungu.
The work of God is just trust God.
Utumishi wa Mungu ni upi? Kujenga imani kwa Mungu ndani yako.
To be a servant of God, just build the faith inside you.
Unajua kuwa mtumishi wa Mungu
You know, to be a servant of God, just not preaching, just trusting God.
sio kuhubiri, ni kumwamini Mungu. Ukisha muamini Mungu tayari umekuwa mtumishi wake.
After trusting God, already you have become the servant of God.
Ukisha muamini Mungu tayari wewe ni sehemu ya mtumishi wa Mungu.
Once you believe in God, already you are part of serving God.
Na ukisha muamini, swala la utoaji
And after trusting God, the issue of giving
halitakuwa mzigo ndani yako.
won't be the burden in you.
Nimewahi kukutana na Wakristo wanapata shida sana kwenye kumtolea Mungu,
I've met with Christians, they get much trouble in giving to God.
na wako ndani ya kanisa.
And they are inside the church.
Moja ya sababu ya kukufanya kuwa mzito,
One of the way to be heavier to give,
haujaelewa kwa nini unaishi.
you don't understand why do you live.
Siku ukijua kwa nini uko hai,
Once you know why you are alive,
utamwamini Mungu.
you just trust in God.
Na ukishamwamini Mungu, unakuwa mtumishi wa Mungu.
And after trusting in God, you become the servant of God.
Na ukishakuwa mtumishi wa Mungu, utoaji wako utajengwa na imani yako.
And after being the servant of God, your offering will be built with your faith.
Utoaji wako utajengwa na imani yako.
Your giving will be built with your faith.
Wakamuuliza,
They asked him,
ili tuwe watumishi wako tunapaswa kufanya nini?
in order to be your servant, what should he do?
Akawaambia, ili muwe watendaji wa kazi ya Mungu,
Told him, if you want to be the servant of God, just trust in him, the one who sent me.
mumwamini yeye aliyenituma. Mumwamini yeye aliyenituma.
Trust in him, the one who sent me.
Ukikoswa imani,
If you lack the faith, you lack the peace.
unakoswa amani. Ukikoswa imani, unakoswa ujasiri.
If you have no faith, you just fail the courage.
Moja ya tatizo la watu,
One of the problem of people,
imani haipo ndani yao.
there is no faith in them.
Na kwa sababu imani haipo,
And because the faith is not there,
ni wazito kwenye kumtolea Mungu.
they just reluctant to give to God.
Hebu sikiliza, thamani ya sadaka yako
Just listen. The value of your sacrifice
haijengwi na unachokitoa,
is not built up with what you give.
inajengwa na moyo unaotoa.
It's built by the heart of giving.
Thamani ya sadaka yako
The value of your sacrifice
haijengwi na unachokitoa,
is not built up with what you give.
inajengwa na moyo unaotoa.
It's built up the heart which is giving.
Ndani ya moyo wako ndiyo kuna imani yako.
Inside your heart is the where there is your faith.
Ndani ya moyo wako ndiyo kuna imani yako.
Inside your heart is where is your faith.
Kama moyo wako umebebwa na imani,
Is your heart has the faith.
utamtolea Mungu kwa amani.
You will give to God in peace.
Kama moyo wako hauna imani,
If your heart has no faith,
utapata upinzani kwenye kumtolea Mungu.
you get opposition on giving.
Na ukishindwa kuwa na imani,
If you fail to have the faith,
umeshindwa kuwa mtumishi wa Mungu pia.
you fail to be the servant of God.
Magoti unatuambia kitu gani?
Magoti, what you are telling us?
Hebu tuangalie mifano michache
Let's look on few examples.
kutoka kwenye kitabu cha Waebrania.
In the book of Hebrews,
Kitabu cha Waebrania sura ya 11.
Hebrews chapter 11,
Nataka tuangalie kitabu cha Waebrania sura ya 11
Hebrews chapter 11, verse
kuanzia mstari wa 4.
from verse 4.
Mfano wa kwanza tunaupata kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 11
The first example we get from the book of Hebrews chapter 11, verse 4.
na ule mstari wa 4.
Verse 4.
Biblia inasemaje?
The Bible says, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Mungu akazishuhudia sadaka zake.
Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, ingali akinena. Hebu sikia.
Just listen.
Kwa imani
By faith,
Habili
Abel,
alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora
he gave the sacrifice to God which was right more than Cain.
kuliko Kaini. Sadaka ya Kaini
The Cain's offering.
si ya kwamba ilikuwa ni mbaya.
Not that was bad. No, it was not bad.
Haikuwa mbaya, ila haikutolewa kwa imani.
But it was not offered by faith.
Sadaka ya Habili
The Abel's offering
inakuwa ya kipekee kwa sababu imetolewa kwa imani.
was peculiar because it was offered in faith.
Na mimi nimekwambia sadaka ni mojawapo ya silaha ya kulinda imani yako.
And I tell you, the offering is one of the armor of defending your faith.
Ngoja nikwambie leo, ukitaka Mungu akubali sadaka yako,
Let me tell you today, if you want God to accept your sacrifice,
usitoe kwa sababu wametangaza kutoa.
don't just give because they have announced it to offer.
Toa kwa sababu Mungu unampenda.
Give because you love God.
Habili Alimpenda Mungu, na kwa sababu ya kumpenda Mungu akamtolea kwa imani.
Abel Loved God. And because of loving God, he gave by faith.
Thamani ya sadaka ya Abel
The value of the sacrifice of Abel,
ilijengwa na kiwango cha imani alichokuwa nacho kwa Mungu wake.
it was built by the ability of faith he had in God.
Ijapokuwa amekufa,
Though has already died,
angali akinena.
he still is speaking.
Kuna vitu utavifanya majuto mbele za Mungu,
Some of the things will make a regret in front of the God.
vitaendelea kuwa alama kizazi mpaka kizazi.
It will just be the mark generation after generation.
Kuna vitu utavifanya kwenye maisha yako,
There are some things you will do in your life.
kama utavifanya mbele za Mungu kwa imani,
If you do in front of God in faith,
vitaendelea kuwa ni alama kizazi mpaka kizazi.
you continue to be the mark generation after generation.
Hamje kuona kuna watu
There is some people,
baba akifa
when father dies
na biashara zake zinakufa.
and the business dies.
Hamje kuona kuna watu
You have never seen that there are people, when the father dies,
baba akifa watoto wanauza mashamba,
the children sell the farms and the properties.
wanauza hadi nyumba.
They sell even the houses.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Yule mtu hakujua sadaka ni silaha,
That person didn't know that the sacrifice is the armor.
inaweza kulinda
It can just protect
muharibifu asiingie.
anyone who destroys to enter.
Wakati Mungu amempa baraka,
When God had given the blessings,
hakuitumia kwa ajili ya kazi ya Mungu.
it's used for God's purpose.
Na wengine wengi inapofika kwenye utoaji,
And many of them, when it reaches the time of offering,
wengi wanadhani wanamsaidia Mungu.
others think maybe they help God.
Naomba nikuhakikishie leo,
Let me assure you today,
hata usipotoa
even if you don't offer, the church will be completed.
kanisa litakamilika. Naomba nikuhakikishie leo, hata usipotoa
Let me assure you today, even if you don't give the offering,
tiles zitawekwa kwenye hili kanisa.
tiles will be just put on this church.
Kazi ya Mungu huwa inafanywa na Mungu mwenyewe.
The work of God, it is always been done by God Himself.
Mungu anapokushirikisha
When God involves you,
anataka kukuwekea ulinzi.
He wants to give you protection.
Hebu sikiliza mfano wa pili,
Just listen. The second example,
Waebrania 11
Hebrews chapter 11,
na ule mstari wa 17.
verse 17.
Waebrania 11
Hebrews chapter 11,
na ule mstari wa 17.
verse 17 says, kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa
Biblia inasemaje? Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa
akamtoa Isaka awe dhabihu,
akamtoa Isaka awe dhabihu.
na yeye aliyezipokea hizo ahadi
Na yeye aliyezipokea hizo ahadi.
alikuwa akimtoa mwanawe
Sikiliza,
mzaliwa wa pekee.
tatizo lilikuwa sio Isaka,
The problem was not Isaac.
tatizo ilikuwa ni moyo wa Ibrahimu.
The problem was the heart of Abraham.
Mungu alikuwa hana shida na Isaka.
God had no any problem with Isaac.
Mungu alikuwa na shida na moyo wa Ibrahimu.
God was in need of the heart of Abraham.
Kwa imani Ibrahimu
By faith, Abraham,
alipojaribiwa
once he was tried,
alimtoa Isaka.
he offered up Isaac.
Alipomtoa Isaka,
Once he gave up Isaac,
kuna vitu Mungu aliviongea.
some of the things that God spoke.
Jambo la kwanza akasema,
The first thing, he said,
kwa sababu hukunizuilia
for this didn't receive your child,
mwanao wa pekee umpendaye,
your only begotten son whom you love.
sasa ninajua
Now I know you just fear the Lord.
unamcha Mungu. Kuna vitu ukivitoa kwa imani,
There's some things that you give by faith.
Mungu atazungumza na wewe.
God will talk to you.
Sadaka ni mojawapo ya silaha ambayo Mungu anaitumia
The sacrifice is one of the armor that God uses
Kulinda Isaka wako asife.
To protect your Isaac to not die.
Kuna mtu hajanielewa.
Someone has not understood me.
Kwa nini baadhi ya vitu vyako vinakufa?
Why one of your things are dying?
Hujavitoa kwa imani mbele za Bwana.
You have not given them to Jesus by faith.
Na kuna Wakristo
There are some Christians,
ikifika kwenye utoaji wa sadaka
when it reaches the time of giving the offering,
ni ugomvi kweli kweli.
it's just a conflict.
Mimi ni mhubiri wa Injili,
I'm the preacher of the gospel.
ninafahamu ninachokiongea.
I know what I'm talking about.
Kuna wakati Majuto,
There is some of the time, Mr. Majuto,
ukitaka milioni 2 kwa ajili ya harusi
if you need 2 million for the wedding,
unaweza ukaipata ndani ya wiki moja.
you can just get within a week.
Lakini ukitaka 500,000 kwa ajili ya mkutano wa Injili
But if you need 500,000 for the gospel meeting,
inaweza ikakuchukua miezi 6.
it can take you 6 months.
Moja ya kitu ambacho shetani amekiweza kwa watu
One of the things that Satan has managed to people
ni kukamata imani zao za utoaji mbele za Mungu.
is to hold up their faith on giving to God.
Hujanielewa?
You don't understand me.
Kuna kijana yuko hapa kanisani kwenu
There's a youth is here in our church, just going through pastoral studies.
anasomea uchungaji. Jana nimekutana naye, alikuja kunisalimia.
Yesterday I met him, he came to greet me.
Nikamwambia naona muda wa kurudi chuoni umefika.
I said him going back to university or college is about.
Akaniambia, Pastor, siwezi kwenda chuoni,
Told me, Pastor, I can't go to the college or university.
sina pesa ya kulipia masomo.
I have no money for incurring my studies.
Sina pesa ya kulipia masomo.
Don't have money to pay for my studies.
Ila naamini nikizipata
But I am sure if I get it, I will go.
nitaenda. Na unajua ni pesa shilingi ngapi?
You know, is how much?
1,200,000.
1.2 million.
Inamfanya mchungaji akwame.
It makes a pastor to fail to consume the study.
Mimi niliwahi kukwama siku moja
I just stuck one day,
kwa kukosa mafuta ya gari
having no car fuel.
kabisa, mafuta ya gari,
Totally. Car fuel.
nikakwama.
I was just stuck.
Nikawapigia watu 10
I just phoned 10 people
kuomba shilingi 20,000, wote wakasema hawana.
to ask for 20,000. All of them, they said they don't have.
Ilibidi nipaki gari pembeni.
I was supposed to park my car aside.
Nilikuwa na shilingi 2,000,
I had 2,000 only.
nikapanda bodaboda kuwahi kwenye mkutano wa Injili.
I took motorcycle to go for the gospel meeting.
Moja ya kitu kigumu kwa watu
One of the difficult things to people
ni kuwa watumishi wa Mungu kwa njia ya sadaka.
is to be the servant of God by offering.
Angalia mfano huu wa tatu,
Look on this third example.
Waibrania 11,
Hebrews chapter 11.
Waibrania 11
Hebrews chapter 11,
na ule mstari wa 31,
verse 31.
na ule mstari wa 31.
Verse 31 says,
Biblia inasemaje?
Kwa imani Rahabu
Kwa imani Rahabu yule kahaba
yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi,
hakuangamia pamoja na hao walioasi,
kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani.
kwa sababu aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Majuto,
Mr. Majuto,
naomba ujifunze Biblia, labda utaielewa leo.
learn something from the Bible, you understand it today.
Hebu sikiliza Majuto.
Just listen, Mr. Majuto.
Kwa imani Rahabu
By faith, Rahab the harlot,
yule kahaba hakuangamia
was not perished
pamoja na walioasi.
with those who believed not.
Kwa imani Rahabu
By faith, the Rahab, the harlot,
yule kahaba hakuangamia
was not perished
pamoja na walioasi.
with them that believed not.
Swali,
The question,
ukahaba ni uasi au sio uasi?
being a harlot is just someone who's got on astray or not?
Hivi mtu kahaba jamani, ni muasi au sio muasi?
The harlot is someone who has gone astray from God.
Kwa nini ya kuangamia?
Why was not perished?
Sababu ni moja tu, sadaka ni silaha.
Just one reason. The offering is the armor.
Mungu haangalii tabia yako,
God does not look on your behavior, looks on your faith.
anaangalia imani yako. Unaweza ukawa na tabia nzuri,
You may have good behavior, but you have got bad will.
lakini una nia mbaya. Unaweza ukawa na tabia mbaya, lakini una nia nzuri.
You may have bad behavior, but still you have good will.
Na kanisani watu wengi wana tabia nzuri,
And the church, many people have good behavior,
lakini nia zao kwa Mungu ni mbaya.
but their will to God is bad.
Yaani ukiwaona vile wamekaa kanisani, ukiona wanavyochambua lesoni na Biblia, utasema hawa ni watakatifu, lakini mioyo yao haina Mungu hata kidogo.
The way you see the way they're sitting in the church, you see the way they analyze the lesson studied. You may think they are saints, but their hearts have no God anymore.
Na kuna watu ni makahaba, walipomsikia Mungu walimwamini.
There are some people are harlots. When they heard about God, they believed in Him.
Biblia inasema Rahabu alipokutana na wale wapelelezi, kumbuka alikuwa ni kahaba.
The Bible said, when Rahab met with those, remember he was the harlot.
Alipokutana na wale wapelelezi akawaambia, tumesikia habari za Mungu wenu, tumesikia habari za Mungu wenu,
When he met with those spies, told them that we have heard the news about your God. We have got the news of your God.
mioyo yetu imetetemeka.
Our hearts have trembled.
Rahabu ana tabia mbaya,
Rahab had bad behavior,
lakini ana moyo wenye imani.
but has a faith of heart.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Wanaojifanya wanajua sana kanisani
Those who pretend that to be much known in the church,
huwa hawatoi sadaka.
they not give the offering.
Wanaojifanya wanajua maandiko sana,
Those who pretend they know the scripture well,
wanaojifanya kujua dhambi za watu sana,
those who pretend to know people's sin,
wanaojifanyaga ndio watakatifu wa Buhongwa
those who pretend to be the saints, they don't give.
hawatoi. Ila wale wanaoonekanaga hawafai wale
Those who look as if they are not important, once you just tell him or her, works.
ndio ukimgusa kidogo anafanya kazi. Lakini wale ambao wamekata nywele,
Those who have just cut their hair,
wanavaa magauni marefu,
they just wear long dresses.
hawanywi hata soda,
They don't even take the soda.
hawanywi chai yenye majani,
They don't take even tea with the tea leaves.
wale wanaotembea wameweka mikono hivi,
Those who just walk humbly.
ukiwaona wana tabia njema,
When you see them have good behavior,
lakini mioyo yao ni michafu kweli kweli.
but their hearts are very dead.
Sio kama kuna mtu ananielewa.
Don't know if there's someone who understanding me.
Ndio maana fuatilieni wanaojifanya ni watakatifu,
That's why just follow those who pretend to be saints.
ndoa zao zina shida sana,
Their marriage have so many problems.
watoto wao wana matatizo sana.
Their children have so many problems.
Fuatilieni wale ambao kanisani wanaonekana tu ni machakalala chakalala,
Just follow up. Those who look in the church are just an unknown people.
watoto wao wana nidhamu,
Their children have good behavior.
biashara zao zinaenda vizuri.
Their business move well.
Unajua ni kwa nini?
You know why?
Wao ukiwagusa kwenye kazi ya Mungu
Once you tell them about the work of God, they have no more questions.
hawana maswali, hawana maswali.
No more questions.
Ila wale wanaojifanya wako wa kiroho sana,
But those who pretend that they are more spiritual,
ukiwafata kwenye kazi ya Mungu
if you tell them about the work of God,
ni changamoto,
it's a challenge.
ni changamoto,
It's a challenge.
changamoto.
Challenge.
Tuliwahi kwenda kwenye mkutano wa Injili
We have ever gone to one crusade meeting.
kabisa. Mzee Majuto, wewe ni mhubiri mwenzangu, unafahamu.
I totally, Mr. Mayuth, you are my fellow, you know.
Umeenda kwenye mkutano wa Injili,
You go to the gospel meeting.
umewekewa budget,
There is a budget has been laid down.
utakula maharage,
We just eat beans, vegetables, ugali, cabbage,
mboga za majani, ugali, kabichi, wali,
and just rice.
hakuna cha samaki, Hakuna cha kuku.
No fish, No chicken.
Yaani wewe mhubiri ndio wanakufanya wewe mwana matengenezo.
They just make you to be a reformer.
Ila hawa waliokutengenezea hiyo bajeti kwenye majumba yao wanajiachia na samaki na kuku.
The one who made up this budget in their household, they just eat fish, chicken.
Ila wewe mhubiri wa injili unapigwa maharage asubuhi mpaka jioni,
But you gospel preacher, you are just given beans morning up to evening.
unapigwa mboga za majani, yani hata ukitema mate ni ya kijani.
Vegetable, once you spit, just green spit.
Na ukijaribu kuwagusa, kuambia jamani, hivi kuku mbona sioni mezani,
When try to tell them about this, I want to see the chicken on the table.
wanakwambia Magoti budget.
They tell you, Magoti, budget is tough.
Hebu sikiliza kitu hiki.
Hey, just listen.
Sikilizeni mfano mwingine.
Listen another example.
Kitabu cha Luka, nataka nimalizie hapo leo.
The book of Luke,
Luka sura ya 8
Luke chapter 8,
mstari wa kwanza mpaka wa 3.
verse 1 up to 3, I read.
Biblia inasemaje?
Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale tenashara walikuwa pamoja naye.
Ikawa baada ya hayo Yesu alikuwa akizunguka zunguka katika vijiji mbalimbali akitangaza habari ya neno la Mungu, na wanafunzi wake teneshara walikuwa pamoja naye.
Jesus was just passing afterwards, he went through city and villages preaching, and his disciples were together with him.
Biblia inaendelea kusemaje?
The Bible continues. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya,
Hebu sikiliza, sikiliza. Wanawake kadha wa kadha waliokuwa na pepo wabaya. Endelea.
nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7,
Naye miongoni mwao alikuwa anaitwa Mariamu Magdalena aliyetolewa pepo 7,
na Yohani mkewe Kuza,
na Yohana mkewe Kuza,
wakili wake Herodi,
wakili wake Herode,
na Suzani na wengine wengi
na Suzani na wengine wengi
walikuwa wakimhudumia kwa mali zao.
walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Nisikilize vizuri.
Listen to me carefully.
Hawa wanawake, Mariamu Magdalena
These women, Mary Magdalene, I think you know her very well,
mnamfahamu vizuri, alikuwa na tabia mbaya
had bad behavior.
ya uzinifu.
He was committing adultery.
Wanawake wengine walikuwa na mapepo,
Other women possessed demons.
wanawake wengine walikuwa na mambo ya ajabu.
Other women had very bad things.
Walipomwamini Yesu,
Once they trusted Jesus,
walimhudumia Yesu kwa mali zao.
they served Jesus on their wealth.
Wana tabia mbaya,
They had bad behavior,
lakini wana moyo mwema.
but had good heart.
Wana tabia, wana historia mbaya,
Had bad background.
historia zao ni mbaya, lakini walipomtambua Yesu
The background are very bad. But once they knew Jesus,
walimhudumia kwa mali zao.
they served him by their wealth.
Wale waliozaliwa na Yesu hatuoni hata mmoja akimhudumia Yesu.
Those who are born together with Jesus, don't see no one is serving Jesus.
Wale waliokuwa wanaitunza Sabato hatukuona wanamhudumia Yesu.
Those who are Sabbath keepers, don't see just serving Jesus.
Wale waliokuwa wanajua Mafarisayo na Masadukayo hatuoni wanamhudumia Yesu.
Those who knew the Pharisees and Sadducees, don't see them serving Jesus.
Ila hawa wazinzi wasiofaa, waliokuwa na mapepo, waliokuwa na tabia mbaya, ndio wanatoa kwa ajili ya Yesu.
But these commit adultery, these adulterers were not serving. Those who had possessed demons, had bad behavior, the one who are giving for Jesus.
Naomba nikwambie leo,
Let me tell you today,
kuwepo kanisani
to be in the church,
sio ishara ya kuwa mcha Mungu.
the side of being the serving of God.
Moja ya sababu ya kuwa mcha Mungu
One of the way of fearing God
ni kumhudumia Yesu,
is just to serve Jesus,
ni kuwa mtumishi wa Mungu.
to be the servant of God.
Sadaka ni mojawapo ya silaha inayotumika kulinda utumishi wako ndani ya kanisa.
The sacrifice is one of the armor That is being used to protect you as the servant of God in the church.
Jaribu kufikiria
Just try to think and imagine
hali yako ya utoaji ikoje?
how is the condition of giving.
Hali yako ya utoaji ikoje?
The condition of your giving, how is it?
Watu wengi ikifika kwenye utoaji
Many people, when it is on the time of offering, it's just conflict.
ni ugomvi. Mimi nahubiri injili watu wakwenda mbinguni.
I preach the gospel, people to go to heaven.
Ninahubiri ndani ya nchi na nje ya nchi.
I preach inside the country and outside of the country.
Ninahubiri kwenye makanisa mbalimbali.
I preach in different churches.
Ninaongea ninachokifahamu.
I talk what I know.
Ukitaka kujua watu wa kanisani,
If you want to know the people of church,
wagusie mambo ya utoaji,
tell them about giving.
ndio utajua wacha Mungu wako wapi.
You know who are the God-fearing.
Kwenye swala la utoaji,
On the issue of giving, bless our daily life.
iwe ni maisha yetu ya kila siku. My dear brothers and sisters,
Ndugu yangu na dada yangu,
I hope that this message of today
naamini kwamba ujumbe huu wa siku ya leo
has touched your heart.
umegusa moyo wako.
Don't forget
Usisahau
that being the servant of God
kwamba kuwa mtumishi wa Mungu
is not only to stand on the pulpit and starting to preach,
sio tu kusimama mimbarani na kuanza kuhubiri,
but being the servant of God
lakini kuwa mtumishi wa Mungu
is needs your offering also.
inahitaji vile vile na sadaka zako.
Learn to give.
Jifunze kutoa.
Learn to give.
Jifunze kutoa.
You will see the door of blessings in your life.
Utaona milango ya baraka ikifunguka maishani mwako.
This message
Ujumbe huu
will continue with it tomorrow.
tutauendelea nao hapo kesho.
Don't miss.
Usikose.
It is so important message
Ni ujumbe wa muhimu sana
which can change your spiritual life.
ambao unaweza ukabadilisha maisha yako ya kiroho.
Will change your spiritual life.
Utabadilisha maisha yako ya kiroho
And you will be very happy
na utafurahi sana
to give before God.
kumtolea Mungu.
Listen to me.
Nisikilize,
If your heart
kama moyo wako
knows Jesus,
unamfahamu Yesu,
giving
utoaji
will not be a burden to you,
hautakuwa mzigo kwako,
but will be one of your behavior.
lakini itakuwa ni mojawapo ya tabia zako.
May God bless you.
Mungu na akubariki sana.
Sijajua una jambo gani moyoni mwako,
You know what you have in your heart.
na wale mnaotutazama pia,
Those who are just watching us,
tunaingia kwenye programu ya maombi.
we enter to a prayer session.
Sijajua na wewe pia moyoni mwako una jambo gani.
I don't know what you have in your heart.
Nataka ujenge imani katika Yesu
I want you to build up your faith on Jesus Christ,
ya kwamba yeye kwake yote yanawezekana.
that to him all are possible.
Nimemwona Mungu akifanya maajabu kwa watu.
I've seen God doing miracles to people.
Nimemwona Mungu akiwaponya wagonjwa.
I've seen God healing sick people.
Nimemwona Mungu akiwanyanyua walio chini
I've seen just God raising those who are low and to put them higher.
na kuwapandisha juu. Kwa Mungu yote yanawezekana.
To God, all are possible.
Kwako yanaweza yasiwezekane,
To you may not be possible, but not to our God.
ila sio kwa Mungu wetu. Mungu tunayemwabudu katika Yesu,
The God who worship in Jesus Christ,
yeye ni Mungu kwa yasiyowezekana.
He is the God of the impossibles.
Nimeona Mungu akitenda maajabu
I've seen God doing some wonders through prayers.
kupitia maombi. Ninaamini hata masaa haya,
I believe even these right hours,
kwa ombi hili fupi la imani,
for this faithful prayer,
Mungu ataenda kufanya kitu kwenye maisha yako.
God is going to do something in your life.
Mungu anachokitaka
God, what needs
ni moyo wako na imani yako.
is your heart and your faith.
Hebu muamini sasa tunapoenda kuomba.
Just trust in him now as we go to pray.
Tuombe.
Let's pray.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni,
Our Father and our God in living,
jina lako litukuzwe,
may your name be glorified.
ufalme wako uje,
Thy your kingdom come,
mapenzi yako yatimizwe.
your will be fulfilled.
Watoto wako kwa miguu yao wamesimama,
Your children standing on their feet,
wengine wakitutazama
others just watching us,
wakiwa na imani kubwa sana
having great faith
ya kwamba kupitia maombi haya
that through this prayer,
kuna jambo kubwa utaenda kuwafanyia kwenye maisha yao.
something big you are going to do in your lives.
Mimi mtumishi wako
I, your servant,
ninawaleta kama jinsi walivyo mikononi mwako.
I bring them to you as the way they are.
Sijajua wanatamani nini kutendewa na wewe.
Don't know the desire to be done by you.
Sijajua wanataka nini Baba uweze kuwafanyia.
Don't know what they need, Father, so that you may do to them.
Ila wewe usomae siri za ndani za mioyo ya watu,
But the one who can feel the secrets on the heart of people,
unayeweza kutazama hitaji la mtoto wako,
who can just see, look the need of your people.
ninakuomba kupitia kwa jina la Yesu
I ask you through Jesus' name,
ukawafanyie watoto wako sawasawa na mapenzi yako.
do to their children according to your will.
Kama kuna mgonjwa kati yetu
There is a sick among us,
ameteseka,
has been in trouble,
ameishi kwa kumeza dawa,
living, taking the tablets.
maisha yake ni ya kumeza madawa,
His life is all about taking medicine.
maisha yake ni ya kutembelea kwenye mahospitali,
Just visiting to hospital every
amechoka na huo mzigo.
tired with that burden.
Ninakuomba kupitia kwa uweza wa jina la Yesu
Ask through Jesus' power,
ukamguse Yesu wangu,
touch him or her, Jesus.
ukamponye mfalme, ukamnyanyue katika kitanda hicho,
Heal our King. Just raise him from that bed.
ukaguse mahali panakouma, ukauguse huo uvimbe, gusa ngozi yake, gusa damu yake, gusa mifupa yake, gusa nyama za mwili wake na kila aina ya magonjwa, kwa sababu wewe ni tabibu mkuu.
Touch the hurting parts. Touch any tumor. Touch her skin or his skin. Touch his or her blood. God is the bones. Touch the flesh of her body. The all illness, because you are the main healer.
You are the great physician.
Wewe ni tabibu mkuu.
You are great physician.
Wewe ni tabibu mkuu.
We believe in your power and authority.
Tunaamini kwa nguvu zako na mamlaka yako.
We believe that right now, in the name of Jesus, somebody is going to be free from problems.
Tunaamini kwamba sasa hivi katika jina la Yesu mtu atakuwa huru kutoka matatizo yake.
You are going to set your people free.
Unaenda kuwa wako watu wako huru.
You are going to set them free.
Unaenda kuwaweka huru sasa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. You are the God of wonders.
Wewe ni Mungu wa miujiza.
You are the God of miracles.
Wewe ni Mungu wa miujiza.
You are the God for impossibilities.
Wewe ni Mungu asiyewezekana.
Perform your miracles right now.
Fanya miujiza yako sasa.
Do it, Master Father.
Weka miujiza yako Baba.
Touch your people.
Gusa watu wako.
Touch your people.
Gusa watu wako.
We have many jobless people here.
Tuna watu ambao hawana kazi hapa.
Give them a very wonderful jobs.
Wapatie kazi za ajabu na nzuri.
Allow your people to receive blessings.
Ruhusu watu wako wapokee baraka.
Make them to receive blessings.
Wafanye wapokee baraka.
You are the God of blessings.
Wewe ni Baba wa baraka.
Have seen young people today.
Tunaona watu wengi vijana siku hizi.
Have seen pupils and students
Nimeona wanafunzi hapa
as they are going to their studies.
kama wanavyoenda kwenye masomo yao.
Bless them, Father.
Wabariki Baba.
Open their minds.
Fungua akili zao.
Give them understandings.
Wapatie uelewa
Today, make them to understand each and everything which their teachers are going to teach them.
leo. Wafanye waelewe kila jambo ambalo walimu wao wanaenda kuwafundisha asubuhi ya leo.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Before we end this prayer,
Kabla tujamaliza maombi haya,
we remember our beloved Pastor David Mbwambo,
tunamkumbuka mchungaji wetu mpendwa David Mbwa, mchungaji mwenyeji,
the host pastor, the pastor of this district.
mchungaji wa mtaa huu.
Bless him in a very marvelous ways.
Mbariki katika njia ya pekee sana.
Bless his family.
Bariki familia yake, bariki utume wake,
Bless his ministry. Bless his people also.
wabariki watu wake pia.
We remember the church elders of this church.
Tunakumbuka wazee wa kanisa hili.
Bless them, dear Master Father.
Wabariki Baba na Bwana wetu.
Bless their families as we are marching out from this church.
Bariki familia zao. Tunapokuwa tukiondoka katika kanisa hili,
Walk with everyone here.
tembea na kila mmoja wetu hapa.
Walk with our steps.
Tembea na miguu yetu.
Tembea mbele yetu Baba.
Just walk before us, God.
Sisi tuwe nyuma yako.
Let's be behind of you.
Sisi tuwe nyuma yako.
Let's behind of you.
Kama kuna mtu kati yetu
There is anyone among us
amefungwa na nguvu za giza,
has been bound by evil spirits, has been bound by the
amefungwa na mapepo, tunayambia hayo mapepo masaa haya,
we tell those
kwa jina la Yesu, enyi mapepo,
by Jesus' name, you demons,
toka kwenye mwili huo.
just go from that board. Get out.
Haya, ondoka sasa, ondoka pepo, toka, ondoka, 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 mwachie mtoto, toka
Just get out. Get out. Demons, depart. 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 Just leave that shadow. Depart.
na usirudi tena.
No come back again.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Ndivyo tunavyokuomba kwa imani kupitia kwa jina la Yesu Kristo.
Let's I pray in faith. Through Jesus' name.
Amen.
Amen.
Mungu atubariki sana.
May God bless you abundantly.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini sote tumebarikiwa na ujumbe wa asubuhi ya leo, hususani uliokuwa unahusiana na masuala ya sadaka. Mtazamaji, hivi ndivyo tunavyohitimisha ibada ya asubuhi ya leo. Ni kusihi tena kuungana nasi panapo majaliwa Mungu akitupatia uhai. Nikukumbushe kuendelea kufuatilia matangazo haya kupitia Magoti TV, na vile vile nakushukuru kwa kuendelea kuchagua Magoti TV kuwa kituo chako cha matangazo. Kumbuka kulike, kushare, vile vile kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali popote pale tunapokuwa hewani. Mpaka hapa sina la ziada. Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika kurusha matangazo haya, jina langu ni Sara Mazigo, nikutakie wakati mwema.